People! People! Asanteni.
Ni katika kongamano la Siku ya Wanawake Duniani lililoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Baraza la Wanawake wa chama hicho, kongamano ambalo limewakutanisha wanawake kutoka sehemu mbalimbali nchini kote, ambapo kitaifa maadhimisho hayo yamefanyika mkoani Kilimanjaro. Kitu ambacho wengi kimewashangaza hapa ni kuhudhuria kwa rais na kila mmoja kuweka makandokando nyuma na kujenga taifa moja, licha ya safari hiyo kutajwa kuwa ngumu kufika hapa.
Wakati nasema nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo, kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo. Kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia. Wapo walomwambia Mbowe ushalishwa asali. Tuambie Ikulu siku ulotolewa jela umekwenda kuambiwa nini? Mbona umekuja na toni hii sasa hivi? Akienda nje anatandikwa, anaambia jamani, sitaki kurudi kule. Mwendo ni huu huu kama tunavyokuwa. Asante ndugu yangu. Hapo hapo. Kwa hiyo wahafidhina watatuelewa jinsi matokeo yanavyotokea. Kwa hiyo kwa swala la hafidhina, hivi ama tunajuana huku wako na kule wapo. Kwa hiyo tuendeni, watatuelewa.
Haya yote yanatajwa kuwa ni zao la matunda ya maridhiano ambayo yanaendelea kufanyika baada ya miaka 6 ya giza kwa wanasiasa wa vyama vya upinzani nchini humo. Licha ya kuwa maridhiano yanaendelea kwenye siasa za Tanzania, tayari baadhi yamefanyika, lakini mengine yanaendelea kutafutiwa ufumbuzi, ikiwemo kupatikana kwa katiba mpya, na ndicho kilio kikubwa kwa vyama vya upinzani nchini humo.
Mheshimiwa Rais, tunatambua unafanya jitihada nyingi kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe kuhakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kabla ya 2025. Usiogope hujuma za wanaotaka ushindwe kama wao walivyoshindwa huko nyuma. Ukichunguza vizuri Mheshimiwa Rais, hata hao wanaopinga dhamira yako ya kupata katiba mpya hawakupingi bali wanakupima. Ni wakati wako sasa Mheshimiwa Rais kuandika historia ambayo itasomwa vizazi vijavyo.
Akizungumza katika jukwaa hilo la wanawake, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema maridhiano yanayoendelea ni kwa ajili ya taifa kwa ujumla na sio Chadema na CCM pekee, kwani vipo vyama vingi, taasisi na makundi mengi. Hivyo baada ya kumaliza msingi wa maridhiano, kuna wajibu wa kujumuisha makundi yote.
Ninatambua kwamba maridhiano katika nchi yetu hayawezi kuwa ya vyama viwili tu, kwa maana ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vingine vya kisiasa, ziko taasisi nyingine mbalimbali za kiroho, yako mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, wako wakulima, wako wafanyakazi, wako makundi mengi. Hatimaye tukimaliza kuweka misingi, ni lazima sasa mchakato uende mbele kushirikisha maridhiano yote ya taifa zima la Watanzania wote wa imani zote, ili kwa pamoja tuweze kujenga taifa bora lenye furaha.
Rais Samia katika kukonga nyoyo za wataka katiba mpya ameahidi kuwa jambo hilo hivi karibuni litaundiwa kamati kwa kushirikiana na vyama vingine vya siasa ambayo itashughulika na swala la katiba mpya. Katika hatua nyingine, Mbowe amemtaka Rais Samia Suluhu Hassan kuepuka wale wanaojiita chawa wake ili aweze kufanya kazi kutokana na vilio vya wananchi na si wanachokisema chawa.
Mheshimiwa Rais, unafiki na uongo hulaanisha taifa. Taifa letu lina watu wengi wasiosema na kuuishi ukweli. Hili ni chimbuko kubwa la mporomoko wa maadili. Na kusihi sana mama, epuka mtu yeyote anayejiita chawa wako. Mheshimiwa Rais, sisi wengine tumechagua kusema ukweli na kukataa dhambi ya unafiki. Tumelipa gharama kubwa kwa misingi na misimamo yetu hiyo.
Tunaamini ukweli, uwazi, kutokuwa wanafiki ndio njia bora ya kukusaidia uweze kuwa kiongozi bora, ndio njia bora ya kuisaidia serikali yako iweze kutekeleza wajibu wake. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani tutaishi maisha hayo bila woga wowote, bila unafiki wowote, bila kujikomba, bila uchawa. Tutanyosha na tutasema kama inavyostahili.
Asia Gamba, Mwanzo TV.